Kwa nguvu ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa uadilifu na uwazi. Sisi kama viongozi tuhamasishe ulipaji wa kodi bila shuruti. TRA na mamlaka za ukusanyaji tukajenge urafiki wa walipa kodi. Najua zipo changamoto za hapa na pale za machinga, bodaboda, bajaji, wajasiriamali, makundi ambayo yana vijana wengi pia. Tukaweke utaratibu bora na mzuri wa kuleta amani na upendo na makundi haya yote, na tujenge ustaarabu ambao utawasaidia kujua umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika kujenga taifa, hasa kwa kuchangia uchumi wao. Lakini katika maeneo haya naomba nichukue fursa hii pekee kuipongeza sana TRA mkoa wa Iringa. Wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Ni imani yangu kwamba tutaendelea kuwaunga mkono ili tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri kwa makusanyo. Na nataka niwaambieni ndugu wananchi wenzangu pamoja na viongozi, tangu nimefika hapa nikiwa mkuu wa wilaya na hatimaye leo nimekuwa mkuu wa mkoa, hakuna siku TRA wameshindwa kuvuka lengo la fedha walizopangiwa kukusanya kwenye mkoa. Mara zote wamekuwa wakivuka lengo, na hiyo ni ishara kwamba wananchi wa Iringa wameamua kutoa ushirikiano na TRA wameamua kufanya kazi kwa urafiki na jamii. Matokeo yake sasa tunayaona, kodi inalipwa, hakuna bugdha na mapato yanazidi kuongeza tija ya mipango bora ya serikali kuweza kutekelezwa. Suala la nishati safi na utunzaji wa mazingira ni muhimu mno na halikwepeki katika ajenda za maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Tunapaswa kulipa uzito wa kipekee na kwa uhakika, na tuhakikishe tunahamasishana kwa nguvu zote juu ya matumizi ya nishati safi kama gesi asilia, umeme wa jua na majiko banifu yanayotumia nishati kidogo lakini kwa ufanisi mkubwa. Hii itasaidia kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa, hivyo kuokoa misitu yetu ambayo inaharibiwa kwa kasi na kuchochea mabadiliko ya tabia ya nchi. Viongozi wote tuwe mfano wa kuhimiza na kuendesha kampeni endelevu za uelimishaji ili wananchi wetu watambue faida za nishati safi kwa afya zao, uchumi wao na maisha yao kwa ujumla. Aidha, ni muhimu sana ajenda ya nishati safi na utunzaji wa mazingira iendelee kupewa kipaumbele katika kila hatua ya mpango, hasa mipango yetu ya halmashauri ndani ya